Karibu katika Azam FC TV. Wiki hii tutaangazia safari ya Azam FC katika Kombe la Mapinduzi, ambapo wamefanikiwa kulibeba kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo. Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Katika Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2018, timu ya Azam FC ilipangwa kundi A ambapo lilijumuisha timu za URA, Simba, Mwenge pamoja na Jamhuri. Azam ilishinda michezo mitatu na kupoteza mmoja dhidi ya URA. Mchezo wa kusisimua katika hatua ya makundi ni pale walipotakiwa kushinda mchezo wa mwisho ili kujihakikishia kuvuka hatua ya nusu fainali. Mchezo huo dhidi ya Simba uliishia kwa ushindi wa goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na kijana Idi Kipagwile.
Hebu tutazame jinsi mechi na Simba ilivyokuwa.
Kwa hiyo ndio game ambazo sisi tunataka tuzicheze, kwa hiyo tukaenjoy game, tukacheza concentration yetu, tushinde game. Yaani ukikosea imepita. Twende mbele, msiogope kukosea, fanya kile unachoweza uweze kushinda. Wanangu vipi?
Penalty Arthur penyeza ndani ile. Atafanya nini? Piga hapa golikipa anagonga mwamba. Himidi kainyaji wa juu. Uta mwenyewe Domayo. Domayo kaifinyia kwa ndani, kaitanguliza mbele, nafasi ile. Idi Kipagwile. Idi Kipagwile. Kazi nzuri ya Frank Raymond Domayo. Akapakua msosi, kaeka kachumbari, vijiko, akamwambia Idi, shughuli kwako. Asisti moja maridadi tunaishuhudia kwenye michuano hii. Kiasili Kichuya ameanza chini ile. Jaza ndani Kasimoto. Gonga kichwa kile, nafasi ile kwa Juko, anaondosha Yakubu Mohamed. Da. Estika Siwaba anamwambia mwamuzi vipi? Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Azam FC wanakwenda nusu fainali. Azam FC wanakwenda nusu fainali. Inakuwa timu ya kwanza kutoka kundi A kwenda kwenye nusu fainali kwa ushindi wa goli 1-0. Sema yale yale, goli 1-0 kama ilivyokuwa kwenye fainali ya mwaka jana wakati wakikutana kwenye hatua ya makundi. Shughuli ndio imekuwa hivyo.
Brother, you can see this is the Azam team. If you're fighting from this, it's not possible one team win for you. This is good example. Come and go together the same. Okay?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumeweza kucheza mechi salama, tumemaliza salama. Naweza nikasema kwamba umoja ndio umetusababisha yote haya, kwa sababu tulikuwa tunajituma, tunaifight, tunapambana dakika ya mwanzo hadi ya mwisho, tumefanikiwa kushinda ushindi huu tuliochukua.
Ushindi huo uliwawezesha Azam kuvuka hatua ya makundi wakiwa katika nafasi ya pili nyuma ya URA ya Uganda, hivyo kufanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ambapo ilipangiwa kucheza na timu ngumu ya Singida United.
Kilichotufanya tufurahi kwamba tumewafunga mahasimu wetu Simba Sports Club kwa sababu tumejiandaa ligi kwa sababu ya kombe, tena tunarejea kwa usalamu zao Singida, kwa sababu sisi tunamtafuta na tunampa tamaa 100% tunafika fainali na kombe letu kwa mara nyingine. Asante sana.
Kabla ya mchezo huo, mwalimu aliipeleka timu katika mji wa kisasa wa Fumba ambako wachezaji waliburudika na kuchangamsha miili baada ya kazi ngumu. Tutazame hali ilivyokuwa.
Karibuni katika Azam FC TV.
Tuharibia.
Na niko hapa na wachezaji wenzangu tukirefresh miili baada ya kazi ngumu ya jana. Mengineyo mengi mtayapata hapa na wachezaji wenzangu nikiwa na hoji wachezaji wenzangu hapa. Huyu ndo Idi Kipagwile aliyetufungia goli iliyotufikisha nusu finali katika mechi ya Simba.
Yaani toka nifikie Azam jana kwanza ndo nimemuona yule Idi ambaye mimi mwenyewe huwa najijua niko vipi. Yaani nilicheza kwa uhuru, nikacheza, nikaonyesha kile kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo siwezi kuisahau hii mechi.
Mtoto Idi kazua bara, kijana Idi kazua mikosi, kijana Idi gitaa anahitaji kurekebishwa. Mtoto Idi kazua bara.
Inatosha.
Unachukuliaje mashindano shehe?
Nachukulia ni safi kabisa, yani kwamba Azam sema sisi tuko vizuri. Kwanza Azam kwanza si ni mabingwa wa Zanzibar, mabingwa wa bara.
Yes.
Ndio zote baba yangu tunachukua. Kwanza mimi mwenyewe nishakuwa fiti tayari. Nishapona.
Hiyo ndio jambo la heri. Karibu sana mjengoni baba.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana shehe wangu. Kabla hatujaenda kwenye mengine, ngoja ni moji mtu wa mwisho ili tuende tukapate burudani kidogo. Shehe, hongera sana shehe wangu. Uko vizuri ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Unaizungumzia hatua yetu tangu tumetoka Dar es Salaam mpaka tumefika mjini Zanzibar, tangu mechi ya kwanza mpaka saizi tunaingia nusu finali.
Kwa kweli ratiba ilikuwa imebana sana, sababu hata ukiona tunapumzika siku moja, siku ya pili tunacheza, sometime tunacheza siku mfululizo.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Azam FC?
Nadhani sisi tumekuja Zanzibar kutetea taji letu kwa sababu taji tunalo, msimu uliopita tulichukua.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikisha lile tunalolitaka.
Amina.
Tumekuja hapa tumecheza michezo mbalimbali, mojawapo ukiwa hasa huo wa beach soccer ambao mpaka saizi unaendelea na vijana na enjoy. Hiyo yote ni katika kuweka mwili sawa ili akili iweze kukaa vizuri kuelekea mchezo wa nusu finali.
Azam FC iliingia katika mchezo wa nusu fainali ikiwa na ari ya ushindi. Mchezo huo uliamriwa kwa goli lililopachikwa kipindi cha pili na Shaban Idi Chilunda, ambapo hilo linakuwa goli lake la kwanza kwa mwaka huu tangu atoke kuwa majeruhi.
Haya, Shabani Idi Chilunda. Chilunda alikuwa na goli lake nje. Goli lake alikuwa nje. 76 dakika kaingia 78, anapiga nyavu za juu. Shabani Idi Chilunda anaitanguliza Azam dakika 78. Alirushiwa pale pale aliposimama golikipa, akaifumua hapo hapo.
Azam FC ilikutana kwa mara ya pili na timu ya URA ya Uganda, lakini safari hii ikiwa ni fainali, Azam FC waliingia katika mchezo huo wakiwa na malengo ya kutetea kombe hilo. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa ambao uliamriwa kwa mashuti ya penalti baada ya sare ya bila kufungana katika dakika 90 za mchezo. Azam FC walifanikiwa kuibuka mabingwa kwa ushindi wa 4-3. Tutazame kwa ufupi.
2017 ndio hiyo imeanza kati ya Azam dhidi ya Simba. Shomari Kapombe, Himid Mao, Ibidi
Come on, it's right here. Same referee. Same referee.
Mtaje mwanao ya pili inaonekana kutoka timu ile ile, lakini wakati huu ni Himid Mao Mkami.
See.
Kama anataka kutoa pasi wakashanga shanga mabeki wa Simba. Fataki moja iliyoshiba ikashiba haswa. Dakika ya 13 Azam wanaandika goli.
Moja kati ya mabao maridadi mno na ni bao sukari. Himid Mao anamchungulia mlinda mlango Daniel Agyei, akaona amezidi upande mmoja.
Inaonekana Azam kama hizi ndio zao vile.
Happy, happy. Come on, I need happy.
Kaitupia jikoni kule. Yahya jaza ndani huku. Bernard anakamata goalkeeper na pia ni Alionzi. Kwa shambulio zuri sana. Dalaheri. Bruce Kangwa anaingia nao. Kangwa. Bruce.
Kitu ambacho Bernard kwa anatakiwa ile mpira upige ndani katikati ili yule beki aweko nyuma yake, lakini ameenda pembeni kiasi ambacho goalkeeper na alafu pia kutokana na spidi amekuwa hana target nao, na ndio maana pia hata katika kupiga unaonekana kama ameweza kukosa, hajaupiga vile inavyotakiwa sawa sawa.
Brian Majwega. Brian Majwega apangwa uzuri goalkeeper Balora. Offside. Hudumuliki. Walitegemea pengine atatoa pasi hivi akakunjuka Majwega. Razak Abalora mikono mia mia na maanisha. Razak Abalora. Nafasi kwa URA anapangua Balora. Cheza maridadi Idi Kipagwile. Kipagwile we. Jaza ndani huku. Maundi. Enoki Ataje. Enoki ameingia nao ndani ya 18. Enoki, la haula la kwata. Mchezo wa fainali ukimalizika pasi ya kupatikana goli lolote, na sasa ni kwenye mikwaju ya penati. Patrick Mboa anapangua golikipa Razak Abalora mikono mia mia. Himidi anaweka kimiani. Sempa weka kimiani. Nafiani Alionzi anaisubiria kwa hamu. Yakubu anakotagia kuku, maana kuku anataga chini. Hajaamua bado. Sasa kaamua. Shafiki Kagim kimiani goli lile. Bruce Kangwa ndo anakwenda kupiga penalty ya tatu ya Azam. Anafanya nini? Kangwa alipoonyesha ndipo alipopiga. Sasa timu zote zimepiga penalty tatu, magoli ni 2-2. Haya, Jimmy Kulaba goli anaweka kimiani, kapishana nao ule. Kwa upande wa Azam penalty yao ya nne. Enoch, penalty nyingine hizi. Kama unakwenda nje hivi, Brian Majwega ndo anakwenda kupiga penalty ya tano, na yeye pia ni left footer orthodox. Penalty ya tano pengine ndo sehemu ya kupatikana shujaa hapa. Pengine Majwega anacheza golikipa Razak Abalora mikono mia mia. Nimesema pengine ndo sehemu ya kupatikana hapa shujaa wa mchezo, anaiondoa penalty ile. Sasa sifa na lawama ni kwa mpigaji wa penalty ya mwisho ya Azam. Yeye ndo dua na laana ziko kwake. Upande wa pili wakimwombea mabaya, upande wa pili wakimwombea neema. Kwa hiyo atachagua. Agrey Morris Ambrose mara chache sana kukosa, labda aanze leo. Aanze leo. Harufu ya kombe. Agrey Morris Ambrose, Azam FC kwa mara ya pili mfululizo, bandika bandua, back to back. Azam FC mabingwa, machampioni wa kombe la Mapinduzi mwaka 2018, wakishinda kwa penalti 4-3.
Mabingwa ni Azam FC, wametetea kombe lao walolipata mwaka jana, mwaka huu wamelichukua tena. Hoi hoi, vifijo, nderemo, shangwe na bashasha, kombe linarudi Chamazini tena.
Michuano hii hatimaye inafikia hapa tamati hii leo baada ya bingwa kupatikana, bingwa wa Mapinduzi 2018 ambaye ni Azam FC akifanikiwa kutetea taji lake mara ya pili mfululizo hii leo akiwa wanatoa ubingwa huu mbele ya mamia ama unaweza kusema maelfu wale ambao walihudhuria katika uwanja huu wa Amani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa fainali. Hakika umekuwa ni mchezo wa kuvutia toka awali kabisa, mchezo ambao umetupeleka mpaka kufikia hatua ile ya matuta na hatimaye Azam FC wakifanikiwa kuibuka na ushindi na kutoa taji hili.
Yeah, it's good performance about, I understand, not before in the history, one team is not consecutive take this cup. He's very happy after, but I like to talk little from the game, the first 45 minutes. I have 3 chances clear from the Bernard. If it's give the score, it's another game. But I lose these 3 chances. The second time, all the team is be attention in the defense, not like lose the game. And if this is the game and I go from the penalty, I know like in my plan go from the penalty, but this is the situation. It's good you win. It's good morale from the player. Concentration now from the Vodafone Premier League.
Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kwanza tumeweza kuibuka mshindi wa mashindano haya, na labda tu niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo na kuweza kuibuka mabingwa.
Ya, furaha ni kubwa, nafurahi mimi pamoja na wachezaji wenzangu. Tumefanya kazi kubwa kwa pamoja, tulikuwa na wachezaji vijana na nini, lakini wameweza kupambana kama wanaume, tumetetea kombe letu.
Dai bana, mimi kwanza nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kupata ili kombe, maana ili kombe tuna historia nalo sasa hivi tumechukua mara mbili. Kwa hiyo tuna furaha sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumeweza kucheza vizuri na kumaliza salama. Vile vile tunafurahi kwa sababu tumechukua ubingwa mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo tunajisikia furaha sana.
The game is very good, but this my man is afraid to play the penalty.
This is the second time we are winning this. We came here to defend our trophy, and we've defended our trophy, and I'm very, very happy for this. This is a great achievement. Last year, I was in the first 11, and this year I'm also in the first 11. It's a great achievement, and I take it it's also a team effort. Without my teammates, I cannot come in the first team of the season.
I feel great. I feel great. I'm happy. I'm super happy. For like just.
Today, Azam cheza safi safi. Safi kabisa. Safi kabisa, fresh fresh.
Mapinduzi Cup.
Champion, fresh fresh.
Fresh fresh.
It feels great to be champions, and winning it twice in a row is a great achievement for us. And as you know, there's no team that have won it twice in a row. We have broken a record winning it twice in a row. And I'm so happy that we have won it. The secret between everything is like every player had in his mind that we have to fight for it. From the day we left Chamazi, coming here to Zanzibar, we told ourselves that you are going to win it no matter what.
Raha sana ni mpaka saizi yani nisikia raha sana ni yani nipo very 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 sana ni kweli yani na leo yani sitolala ni siku ya leo yani.
Ushindi tumepigania kwa nguvu zote. Pongezi kubwa kwa wachezaji wote na golikipa wetu.
Tumefurahi sana kwa maana wiki mbili zote tulizokaa tupoteze, eh? Tumeongoza na tumeifanya Tanzania iwe na furaha.
Mara nyingi wanasema kwamba alichukua ushindi mara msimu uliopita ni ngumu sana kuchukua ushindi kwa msimu huu, lakini ukiangalia timu ilivyokuwa imeandaliwa, kila mmoja alidharau kwa sababu alihisi kwamba labda timu itafanya vibaya kwenye mashindano ambayo tumeshiriki, mfano kama mashindano ya Vodacom Premier League na mashindano mfano ya FA. Lakini ukiangalia vijana ambao wamepewa nafasi na vijana ambao wamekuja kutengeneza timu wanafanya kazi nzuri, na hata mwalimu technical bench yote inafanya kazi vizuri, na unakuta matokeo yanaonekana hadi sasa hivi, kwa sababu tumepata ushindi, kitu ambacho sio watu wengi ambao walituweka kwenye list ya kuweza kupata ushindi, lakini huo ndio kweli ambao upo, na kifupi tumeonyesha mchezo mzuri, kwa sababu hata opponent ambao tumecheza nao walikuwa wanaonekana ni watu wa moja muhimu na ni watu mmoja ambao wana kiwango, lakini finally tumepata ushindi na kwa sababu timu yetu imecheza bora zaidi.
I am very happy. Congratulations for player, for all staff, for all the fans Azam. Thank you very much. Azam popote.
Tumefurahi sana bwana kwa ushindi bwana. Tumefurahi sana bwana kwa ushindi na tunashukuru sana, ila bwana Azam FC wapo juu, wapo juu. Nashukuru sana na tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutuzawadia hii certificate ya appreciation. Asante sana bwana.
Timu ya Azam FC ilirudi Dar es Salaam tarehe 14 na kupokelewa na mashabiki lukuki waliojitokeza bandari ya Dar es Salaam kwa shangwe.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia juma hili. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengineyo.